Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ni kuhusiana na habari za usajili ambazo zinaendelea kwa baadhi ya vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC Premier League, ambapo hapo jana Young Africans wameweza kumtambulisha Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26, raia wa Ivory Coast, ambaye mara ya mwisho alikuwa kikipiga huko Burkina Faso. Mambo ya usajili yameendelea kukita kambi kwelikweli, huku ukurasa wa mbele habari kubwa ikimuonyesha kocha wa Young Africans akiwa na wasaidizi wake wakiumiza kichwa ni namna gani wanaweza kufanya usajili kwa ajili ya kuboresha kikosi kuelekea msimu ujao. Young Africans bado mashine hii tu, mabosi wajifungia na mastaa wapya Dar es Salaam, huku akisema kuwa fundi yupo kazini. Kocha Romain Folz na mzee wake akijadili jambo katika kikao kilichofanyika jana kilichokutanisha benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote wa klabu ya Young Africans ambao wapo kwenye timu, ukiachana na wale ambao wapo wanatumikia taifa. Ni mashine gani ambayo inasubiriwa kutoa Young Africans? Ni nani? Ni swala la kusubiri. Nenda kasome ukurasa wa pili. Aidha inaweza kukuta ni jina ambalo linatajwa tajwa, maana anasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Hata Soa ilikuwa ni hivi hivi, mwisho wa siku akatua Simba. Lakini habari nyingine inasema mido mpya Soa wainogesha kambi, striker Mkenya arudishwa kikosini. Ukurasa wa pili kasome ni kwa namna gani Mohamed Bajaber pamoja na Soa wameinogesha kambi ya Simba ambayo iko huko nchini Misri. Basi nenda kasome ukurasa wa pili. Lakini pia jicho la mwewe la Edo Kumwembe anasema kuwa alianza Kamusoko, Aucho akaendeleza. Ni kwa vipi? Kasome ukurasa wa 15. Je, ni kiungo fundi kuchomoka ndani ya timu tegemewa ama kwa namna gani? Nenda kasome. Lakini pia Chani 2024 ni zamu ya Uganda mara baada ya Tanzania kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Lakini pia hapo jana Kenya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Moi International dhidi ya Congo DR. Sasa ni zamu ya Uganda kama mwenyeji, maana wenyeji wawili tayari wameshapata pointi 3. Je, mwenyeji wa tatu ni kwa namna gani atakwenda kuhakikisha anapata alama hizo? Basi ni swala la kusubiri. Lakini pia ratiba Chani leo Jumatatu ni Jaa dhidi ya Guinea majira ya saa 11 kamili za jioni, uwanja wa Nelson Mandela, Kampala nchini Uganda. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia gazeti la Wamachinga Sport habari kubwa nasema Sopu awagumzo Taifa Stars. Sopu alikuwa katika ubora wake katika mechi ya Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso, huku akiweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli katika michuano ya Chani. Baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, mawakala walihaha jinsi ya kumpata nyota huyo kwa mawasiliano naye. Mawakala hao walifurahishwa na uwezo wa Sopu na kusema ni mchezaji mzuri na wanaamini hata baki kucheza Tanzania. Baada ya michakato hii, Aristo Modeko, wakala raia wa Congo DR ambaye anatumika na vilabu vya Ulaya, amesema mchezaji huyo ni mzuri. Nikimnukuu anasema, nasikia anaitwa Sopu, aisee ni bonge la mchezaji, najua kwa sasa kumpata ni ngumu, lakini tutamtafuta. Huyo ni wakala akizungumzia namna ambavyo amefurahishwa na kiwango cha Abdul Suleiman Sopu, na anasema huyu sio wa kucheza hapa, lakini watatafuta namna ya kuweza kumkaribia, maana kwa sasa ni ngumu kumsogelea. Hawajapata mawasiliano yake, lakini ni lazima wazungumze naye kwa ajili ya kumpa mikakati ya kwenda kucheza soka nje ya taifa la Tanzania baada ya kuridhishwa na kiwango chake. Lakini pia Mayanga asema tumesajili timu ya ushindani. Ni kwa namna gani, nenda kasome. Lakini pia Farid Mussa sasa kutua KMC mara baada ya kutokuwa na nafasi kubwa kucheza katika klabu ya Young Africans, Farid Mussa anatajwa kutoka katika klabu ya KMC kwa ajili ya kwenda kupata game time ya kucheza. Ni kwa mkopo ama ni kwa nini? Basi kasome kwa kina zaidi katika gazeti hili uweze kuhabarika kwa kina kuliko. Lakini pia TFF yasema tukaangalia mechi zote za Chani, na hii ni mara baada ya watu kujitokeza kwa wingi sana katika mechi ya ufunguzi ya kombe la Chani 2024 iliyokutanisha Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso, mechi iliyochezwa Jumamosi ambapo Taifa Stars alibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso, mechi ambayo ilijaza watu kweli kweli, huku pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akinunua tiketi 10,000 watu waende kushabikia timu na uwanja ukawa umejaa kwa kiasi chake. Takriban watu 40,000 na kitu waliweza kuingia mle ndani. Sasa TFF amesema kwamba watu wanapaswa kwenda kuangalia mechi zote za Chani. Hii ni mara baada ya hapo jana kuonekana idadi ya watu kidogo sana wakishuhudia mchezo wa Madagascar dhidi ya Mauritania, mchezo ambao ulichezwa majira saa 2 za usiku. Watu walikuwa ni wachache kweli kweli, ukihesabu basi wale watu walikuwa hawazidi 100. Lakini wameweza kutoa ombi kwamba tukashabikie mechi zote kwa sababu sisi ndio wenyeji, na hii itatengeneza picha kwa waandaaji ambao ni CAF, shirikisho la soka Afrika, kwamba tulete msimu ujao 2027 AFCON ama la, ama namna gani, kama watu wenyewe wa kuangalia hawapo, hii inakuwa kwa vipi? Tukaangalie jamani mpira mzuri wa CHAN, mpira wa Kiafrika. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Saif, Instagram I am Hasi. Usisahau subscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.